Hapa tupo na mfanyabiashara na dai wa kimataifa ambaye atamwakilisha Sheikh Salum Mardhia. Hawa wote ni wapenzi na ni marafiki zetu na hawana ukaribu wa hivyo na Mwaipopo. Labda nielewe, muelewe kwanza vyombo vya habari na Waislamu hawana ukaribu wa hivyo. Mtu asije akafikiria kwamba mambo ya Mwaipopo na hawa wanahusiana. Hawana ukaribu wa hivyo, ukaribu wa hivyo hawana. Ukaribu wao ni Waislamu, na kama ukaribu wao ni Waislamu, kwa uchungu, baada ya mimi kuwaomba wameamua kuchangia milioni 5, na hapa hizo pesa Sheikh Karama atakuja azikabidhi kwa waandishi wa habari, lakini waandishi wa habari na ndugu Waislamu wa Kenya tunawaomba mumsaidie ndugu yetu Muhadhiri Mwaipopo aliyesilimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala mabuuthu rahmatan lil alamin, amma ba'd. Nafikiri ndugu waandishi wa habari na ndugu Waislamu, mmemsikia ndugu yetu sahibi yetu Sharif Majini aliyoongea kadhia yote ya kuhusu ndugu yetu Mwaipopo, kama alivyosema kwamba sisi hatuko ukaribu naye sana, lakini ni mtu ambaye Muislamu mwenzetu. Baada ya kutoa taarifa zote hizi, nikawa nimeongea na ndugu yangu Sheikh Salum Mardhia kama mkurugenzi wa Zinjibar TV, na mimi ni naibu mkurugenzi wa Zinjibar TV. Kwa kadhia hii iliyomtokea ndugu yetu, kwanza tumeingiwa na imani, kwa sababu kwanza yule ni mtu ambaye amesilimu, alafu ni mujtahid, anajitahidi sana katika kupigania dini ya Mwenyezi Mungu, anatembea sehemu mbalimbali kwa ajili ya kulingania dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi tukaliangalia hilo sana kuliko jambo lolote. Kwanza kasilimu, pili anapigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anajitolea kwa nafsi yake. Umeona, hilo ndio limetuvutia sana. Nikamwambia Sheikh Salum Mardhia, milioni 5 ni hela ndogo sana, na kutoa ni moyo. Unaweza ukamwendea mtu tajiri ukamwomba 100,000 asikupe, lakini ukamwendea mtu maskini akakupa 100,000. Na hii Mwenyezi Mungu amewasifu watu katika Qur'an katika sifa tatu. Sifa yao ya kwanza, wale wanaotoa katika njia ya Mwenyezi Mungu, alladhina yunfikuna fi sarrai wa dharrai, ni wale ambao wanatoa mali zao wakati wa raha na wakati wa dhiki. Mtu ana dhiki lakini anatoa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hiyo sifa ya kwanza ya wacha Mungu. Walkadhimina alghaidha, na sifa yao ya pili ni wale ambao wanaziwia ghadhabu zao. Mtu amekasirika na ghadhabu, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu anasamehe. Na sifa yao ya tatu, walkadhimina alghaidha walafina anin nas, wanasamehe watu. Hizi ndio sifa tatu za Muislamu. Mwenyezi Mungu anamalizia anasema, wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya ihsan, wenye kufanya wema. Mtu akikufanyia wema mlipe wema. Kwa hiyo hili jambo likatugusa sisi kwa sababu tunamfahamu, amefanya kazi kubwa, kazi ya dawa, na ni mtu ambaye amesilimu. Kwa hiyo tukaona hii milioni 5 ni hela ndogo, hasa katika wakati huu tulionao, kumwendea mtu. Matajiri wapo wakubwa wa Kiislamu katika nchi hii, lakini sisi tumefanya kazi za dawa, tunajua udhaifu wa matajiri. Unaweza ukamfuata akakuangalia katika kamera na akakwambia mwambie sipo au sema vyovyote vile. Kwa hivyo kutoa ni moyo, lakini sisi Mwenyezi Mungu ametujalia, ameturuzuku. Kwa hiyo tunasaidia mambo ya khairi. Kwa hiyo kama alivyoongea Sharif Majini, Sheikh Salum Mardhia ametoa zaidi ya mara, yani milioni 4,500,000, na mimi nimetoa milioni 3,500,000, yani jumla milioni 8. Lakini sasa hivi tutakabidhi pesa hizi hapa ili ndugu yetu mwenzetu atoke, kwa sababu si sehemu nzuri. Hizi tumezitoa watu wawili tu, mimi na Sheikh Salum Mardhia, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na tunapenda kusaidia mambo ya kheri, mambo ya kheri kama nilivyosema katika aya ambayo nimetanguliza kusema, alladhina yunfikuna fi sarrai wa dharrai, wale wanaotoa pesa zao au mali zao wakati wa dhiki na wakati wa raha. Mtu ana dhiki, ana shida kweli kweli, lakini anamuona ndugu yake Muislamu ana taabani kuliko yeye, ana 10,000, basi atatoa 5,000 na yeye atabakiza 5,000. Hii ndio sifa ya mu'min. Sio Waislamu kununua wachezaji wa mpira mamilioni, wakati kule vijijini Uislamu unakufa na watu wanakufa na njaa. Nimekwenda sehemu moja Mwanza, Geita, Sengerema huko, Kuna walimu wa madrasa, kuna watu ambao imekosekana Ijumaa 4 hawajaswali kwa sababu hakuna mtu wa kuswalisha swala ya Ijumaa. Mimi nikajitolea kupeleka walimu wa madrasa kwenda kufundisha dini. Matajiri, acheni kusaidia mipira tu, kuna tembeleeni. Kama hamwezi nyewe kutembea, watumeni watu wenu waende wakatembelee. Hali ya Uislamu vijijini ni taabani, hali mbaya. Walimu wa madrasa wanalipwa mshahara 100,000, mchezaji mpira na unamlipa milioni 10. Wallahi siku ya kiyama inatoka roho yako. Wacha kiyama, siku inatoka roho yako, utatamani mali zako, unamwambia Rabbi, nirudishe duniani niende nikatoe sadaka. Fa asaddaqa wa akum minas salihin, nikatoe sadaka na nikawa miongoni mwa watu wema. Mwenyezi Mungu atasema walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Hakuna madhali umezichezea mali zako tulizokupa, hatuwezi kurejesha duniani tena, wewe ukaenda ukafanya upuuzi. Madhali ukutoa sadaka katika mali zako, leo utakwenda kupambana na adhabu, na hiyo mali yako tutaikusanya, tutakuwekea katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo kwa haya machache inshallah yanatosha. Ndugu yetu Mwaipopo tutampigania na inshallah atatoka kwa gharama yoyote, atatoka inshallah.
Tunashukuru Sheikh Karama Tamim. Inshallah ndugu zangu, kama tulivyozungumza, hii ni kwa ajili ya bondi, kwa ajili ya bondi wenzetu Kenya, na tunaomba sasa tupate milioni 2 popote pale ulipo Tanzania, Kenya, Malawi, Uganda, popote pale mtume katika namba ya M-Pesa, ambayo M-Pesa hiyo pesa nitapokea mimi direct moja kwa moja. Namba ya simu ni 0754 58 15 52. Unaanza kama uko nje ya nchi, jumlisha 255 alafu 754 58 15 52. Ndugu waandishi wa habari, tunaomba jina litakuja Hussein Msopa. Tunaomba hiyo namba muiweke ili wapenzi wa Mwenyezi Mungu kama alivyozungumza Sheikh Karama, tumtoe ndugu yetu. Tukishamtoa ndugu yetu kwa mapenzi makubwa, kwa sababu tukiweka hapa voice zake jinsi anavyoongea, wewe Muislamu utapata uchungu, lakini si vizuri kuweka kwa sababu mitandao inakwenda mbali, na wengi mmemsaidia Mwaipopo, wengi sana mmemsaidia Mwaipopo, mmemnunulia makamera, mmemnunulia baadhi ya vifaa vingi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Amefanya midahalo mikubwa sana ambayo yeye ndo amekuwa akiiendesha. Mmekuwa mkiona midahalo ya dini, ndo mwanzilishi wa midahalo. Umeona bwana, mwanzilishi, mambo mengi sana tumeyafanya. Babu, yote hayo ungejua ungeongea, basi tungemaliza inshallah. Ndugu zangu, kwa hiyo naomba namba ya kuchangia ndo hiyo 0754 55 58 15 52. Shukurani kwa ndugu yangu huyu kwa mapenzi makubwa. Hii pesa angeweza kusaidia watoto zake yeye na Mardhia, wangeweza kusaidia watoto wao, lakini wametoa hii pesa kwa thamani ya pesa za Kenya, ikienda kuchenjiwa inapatikana kama kwenye 200,000 au 250,000 ikienda kuchenjiwa. Maana mtu asije akaona maburungutu mengi, hapana. Ikichenjiwa hii inaenda kuchenjiwa kwa thamani ya pesa za Kenya, ili tumsaidie ndugu yetu apate dhamana. Na tunafanya hivi kwa sababu ya Uislamu. Aliyekamilika na mkamilifu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narudia tena, aliyekamilika na mkamilifu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mwanadamu aliyekamilika. Ndio maana Mwenyezi Mungu ametuwekea mlango wa tauba, kwamba tunapofanya makosa tumuombe msamaha, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kukubali pale unapomuomba msamaha. Kwa hivyo kama tumekosea tunawaomba msamaha, lakini tunaomba tumsaidie ndugu yetu ili aweze kupata dhamana, aweze kutoka. Tunawaomba Waislamu wa Kenya ambao mnafuatilia mitandao yote ya kijamii popote mlipo, iwe Mombasa, iwe Nairobi, iwe Malindi, iwe Watamu, iwe Kilifi, iwe Gede, msaidieni ndugu yenu Muislamu aliyetoka katika Ukristo kuja katika Uislamu, tumsaidie, na kama kuna sehemu amekosea basi tutamrekebisha ili aweze kukaa sawa. Kikubwa tumsaidie, mengine tuiachie sheria ifate mkondo wake. Asanteni sana, tunaomba ujumbe ufike. Mwenyezi Mungu awabariki waandishi wetu wa Kiislamu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sheikh Karama, shukrani sana kwa niaba ya Sheikh Mardhia.